Even now, God is still sending men. Hallelujah. Waliotumwa sio mitume kama sisi tuna manabii na wale wanahubiri kwa madhabahu na wanaoimba. Hapana, every child of God should be sent of God into their assignment, into their sphere of contact, into their place, field of operation. Kama we ni mwalimu, jua ya kwamba leo hii unatumwa na Mungu. Ukifundisha vile unafundisha watoto wale unawafunza, unaondoa maroho za ujinga, wanapata uwezo wa kuelewa, klasi yako inakuwa the best. Oh yes. Whatever you are doing now, nataka ujue kwamba unaenda hapo na nguvu za Roho. Glory to God. Hata kama wewe ni house help, unaenda na nguvu za Roho hapo. Hautavunja vunja maglass, hautapika unapitisha chumvi kama mchawi, kama unautia watu sumu, hautaunguza vyakula. Unaenda na nguvu za Roho. Alafu ukiwa pale unafanya kazi na nguvu za Roho, hizo nguvu za Roho zina influence huyo boss wako. Huyo boss wako anaanza kukuridhia. Alikuwa anakulipa mshahara wa 6,000, anakwambia nasikia nikupatie 10,000. Mshahara unaongezeka. Anakaa hivi anasema, na wewe ungeweza penda kurudi shule? Unasema yes. Kiwango gani? Ah, ningependa kwenda college. Anasema nitakulipia. Hii aya. My God. Hiyo ni nguvu ya Roho. Si useme amen. Kwa hiyo level uko, in the level where you are, whichever capacity, unaenda nini na nguvu za Roho. Umetumwa na nguvu za Roho. Alafu ukitumwa na hizi nguvu za Roho, containment inaondoka. Restrictions zinaondoka. Where did they go? They went down to Seleucia, and from there they sailed to Cyprus. Unaona, haubaki tu mahali pamoja. Hiyo saluni yako umeianzia iko hapa Bamburi. Alafu nguvu za Roho zimekujia kwa ibada. Unafungua ingine Nyali, ingine tena si mahali tu hivi hivi. Saa hizi watu wanakalia ndoo, lakini hiyo saluni yako inaongezeka. Hawakalii ndoo tena. Unaweka viti modern, unaweka vifaa modern. Aya, unaihamisha, unaitoa chini ya mwembe, unaingia kwa duka zuri. Oh, ni kama mtaki hii kitu. Ukitumwa na Roho unaenda viwango kimoja hata kingine. Hawakubaki mahali pamoja. Containment iliondoka, restrictions ziliondoka, barriers ziliondolewa, vizuizi viliondolewa, because the Holy Spirit can never be limited by anything. When you have the Holy Spirit, you are not limited by anything. And this is what is happening to you today. Hautazuiliwa na chochote. Wakuroga wataroga, watoe sadaka, watoto wao wamalize, wewe bado unaendelea. Maana umetumwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo shule unaporudi, unarudi na nguvu za Roho wa Mungu. Haleluya. Unaenda unarudi na nguvu za Roho wa Mungu huko. Si mtu aseme amina hapa. Washa camp. Washa! They went from Seleucia, from there they sailed to Cyprus. Yani wanatolewa mji mmoja mji mwingine, mji mmoja mji mwingine. Kwa nini? Ni Roho wa Mungu. Anyone that has ever accomplished anything in life, they did not do it by just mere hard work. They did not do it by simple strategies, simply because of strategies. No. There was something supernatural on them. There was something supernatural on them, either from God or from the kingdom of darkness. Wengine wenu nyinyi mnashindana na watu ambao wanatumia nguvu za giza. Nilikuwa na house help miaka mingine imepita. Alikuwa ametoka huku Coast, although alikuwa Mluya. Akaambia mke wangu story yake, akasema mimi I was very bright. I was very bright in school. Kuanzia nikiwa primary nilikuwa very bright mpaka nikapita, akaenda shule nzuri. Akiwa form 2, msichana mmoja mwanafunzi mwenzake akamwambia, yani wewe utakuwa unatushinda tu siku zote. Utakuwa unatushinda tu siku zote. Akadhani ni uzaa tu mchezo mchezo, akasema mimi nitakuwa naongoza tu. Siku moja msichana akaja akamwomba kitabu cha hesabu, akamwomba kitabu cha maths, kitabu cha maths, English na chemistry. Akadhani anaenda kufanya kucopy notes ama nini. Akakaa na hizo vitabu, akamwambia si niletee vile vitabu vyangu wewe. Ambia ngoja ngoja, mpaka ikawa fujo, akamletea.
Alipomletea, kuanzia wakati huo mwalimu alikuwa akifundisha pale darasani analala. Anazimwa kabisa. Anakaa anang'ang'ana, ana concentrate, anakaa hivi, anaanza kunosebleed. Hivyo ndio alianza kudorora kwa class. Hivyo ndio alianza kuanguka mitihani. Alikuwa anataka asome awe daktari. She ended up being my house help. Na hata hapo kwa nyumba tulikuwa tunasumbuana. Simple instruction unampatia hivi na hivi, huyu atafanya vitu tofauti kabisa. Yani unashangaa ni nini mbaya na huyu? Yani ni nini? Haukuelewa yani unasumbuana naye mpaka tukamfuta kazi. Akaja kuolewa na jizungu hapa. Na si kuolewa ya kuolewa, ni escort. If you know what that is. Nimeingia sasa uze mwili. Maana hakuna kitu sasa, akili imekataa. Na ni nini ilifanyika? Nguvu za giza. Alichapwa katafunua hapo za kiroho. Akazimwa akili. Hata wewe tabia yako ya kutoroka shule si hukuwa hivyo, ni mshale ulirushiwa. Ndio maana hushiki masomo, huelewi hesabu, lakini hukuzaliwa ukiwa mjinga. Ni watu wamekupigia mahesabu, wakakukamata kwa ulimwengu ya roho. Watu wako darasani, mwalimu anafundisha, wewe hata unaangalia makalio ya huyo mwalimu, kwa maana sasa umerushiwa mshale. Wacha nisianze. Manto sapakala bahande. Nimezuia hiyo. Cha tu focus na commission. Hallelujah! Washa! Hamko hapa. Washa! Glory to God. Ndio nakwambia ukienda huko shule, huko unakoenda huko, huendi tena kama kijana wa kawaida, mwanafunzi wa kawaida. Unaenda na nguvu za roho. Nasema unaenda na nguvu za roho. Wale maagent wa mapepo wametumwa shule, wanafunzi na walimu ambao kazi yao ni kurecruit watu wawaingize kwa Illuminati, hawakuwezi. Nasema hawakuwezi. Yeyote atakayekuomba kitabu mpatie, ukimpatia anaanguka nacho. Kapaya. Hela la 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 la. Haleluya. Nasema haleluya. Wakikufuata kwa ndoto, sijua kuinitiate, unamtandika huko kwa ndoto mpaka anajua wewe si mtu wa mchezo. Bukula kabisa, pantandika. Nilikuwa nimeingia estate mpya, kukawa na mwanamke hapo kana ni mchawi, jirani yangu, alikuwa opposite hapo. Ni mchawi, ni Mtanzania, ni mchawi. Mtoto wangu analia lia kila mara, analia lia. Nashangaa mtoto wangu hakuhagi hivi, hakuhagi kulia lia. Tunashangaa ni nini? Bwana akaniambia hapana, ni mishale inarushwa. Kachapa ndimi hivi kidogo, macho akafunguka, nikaona ni kale kama mwanamke kako pale. Akasema sawa, tutaonana leo, namngoja. Akaja, mimi nimelala, naona ameingia kwa nyumba yangu. Nikamwambia, sikiliza jirani, ukirudia tena nitakuua. Leo nakuhurumia maana una mtoto mdogo. Ukirudia tena nitakuua. Umesikia? Akaondoka. Akarudia tena, nikamkuta. Panga! Alizikwa. Lakini ni kwa ndoto. Kuna makosa ya kisheria kuua mtu kwa ndoto. Naruhusiwa. Yes. Akarudi tena, nikatoa upanga kwa ndoto. Kata kabisa, nikamwambia nilikuonya. Haya, mama yako atalia leo. Kitu. Siku hiyo hiyo akakimbizwa hospitali ameparalyze. Wakaona huyu haiwezekani. Wakamrudisha kwao Tanga. Ni vizuri alirudishwa Tanga ili asisumbue watu kubebwa kama maiti. Akafia huko kwao. Hakurudi. Sasa na wewe pia wale watakufuata kwa ndoto, tandika. Sasa sikiza, huyo ni Roho Mungu anakutuma. Now you are being sent. Hilo neno vile limekuja hivyo limeweka ndani yako uwezo, neema, mamlaka, upako, ujasiri katika jina la Yesu. Hawatakunyonga tena usiku, hawatalala na wewe tena usiku, hawatakufanyisha tena masturbation kwa ndoto, maroho za usherati na tamaa, katika jina la Yesu. Moto! Moto! Moto!
Watajua umetoka Washa Camp. Watajua umetoka Washa Camp. Nasema watakuja, watajua walikuwa wamekuzoea, lakini raundi hii watakukoma. Shout